Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mshia Ahmed Jalala alipata kusema haya, jaribu kumsikia.
We si mwanamume? Soma vitabu vya Mashia alafu uwajibu Mashia.
Naam, kabla hatujakwenda kwenye kuleta vitabu vya Kishia kama alivyotuambia Mshia Ahmed Jalala, kumbuka kusubscribe na kulike na kushare ili tunapotoa masomo yetu mbalimbali kupitia Shaushaba Online TV uwe ni wa kwanza kufikiwa. Naam. Tuliwahi kumkumbusha mmoja katika masheikh wa Kisuni aitwaye Haji Upepo, lakini pia na Sheikh Abdul Qadir, lakini pia na Sheikh Yusuf Diwan, ambapo audio zote na video zote zimeshatangulia katika eneo hilo. Na leo pia tunapita kwenye vitabu vya Kishia kuonyesha mafundisho ya Ushia jinsi yanavyopingana na yanapishana na Uislamu. Wewe msikilizaji ndio utakuwa jaji kumtathmini maneno mnaelezwa na Mashia mdomoni au yale yaliyoandikwa na vitabu vya Kishia. Twende tuone kwenye kitabu kiitwacho Al-Hadaiqun Nadhira katika ukurasa wa 5, ambapo mshia aitwaye Kulaini anathibitisha dini ya Ushia imejaa uongo, ukweli ukafichwa, mpaka mafundisho yake hayaeleweki, la ukweli ni lipi, liko hovyo hovyo katika maeneo haya. Tunukuu, anasema falam yu'lam min ahkami dini ala al-yaqini illa al-qalilu, dini ya Ushia haijafahamika kiuhalisia wake isipokuwa sehemu ndogo sana. Kwa sababu gani? Limtizaji akhbari bi akhbari taqiya, kwa kule kuchanganyikana mafundisho ya Kishia ya uongo, kule kuchanganyikana mafundisho yake na yale mafundisho ya uongo. Na akasema mbele kama qad i'tarafa bidhalika thiqatul islami wa alamul alami Muhammad ibn Yaqubi al-Kulaini, kama alivyolithibitisha hilo ya kwamba dini ya Ushia mafundisho yake yamechanganyikana, ya ukweli na ya uongo hayajulikani. Aitwaye huyu Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini amelithibitisha dini ya Ushia mauongo na maukweli hayaeleweki, iko zigizaga kwa tafsiri nyepesi. Sasa ndugu zetu wale wa Kisuni, mashekhe wale, akiwepo Shekhe Yusuf Diwan, Sheikh Abdul Qadir, akiwepo pia na Shekhe huyu Haji Upepo. Hali kama hii, yale yaliyojaribu nyinyi kuwasukuma na kuwataja mashia kwa jinsi mlivyowataja kwa mujibu wa zilizopita, hiki kinachothibitishwa na mashia wenyewe, waumini na jamii ya Kiislamu iwazingatie watu gani? Wewe msikilizaji ndio utakuwa ni jaji wa hilo. Lakini kama haitoshi hilo, mmoja katika maimamu wa Kishia wanathibitisha walikuwa wanawadanganya watu, ukweli wakaficha. Nenda kwenye kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Istibsar, juzuu ya 4 72 ukurasa. Imamu anasema hivi: Sami'tu Aba Abdillahi alayhi salam yaqulu ana abi yufti, baba yangu alikuwa anatoa fatwa fi zama Bani Umayya, katika zama za Bani Umayya, anna ma qatala al-baz, hakika kila ambacho bazi imekiua, wasakru, na kila ambacho sakri imekiua, fa huwa halalun, kitu hicho ni halali. Na anasema ya kwamba kana yataqihim, alikuwa anawadanganya wao, kweli akaficha. Wa ana, na mimi mtoto mtu, la attaqihim, siwezi kuwadanganya watu hao, wa huwa haramun ma katala, kila ambacho kimeuawa na bazi ama kimeuawa na sakri, kitu hicho ni haramu. Maimamu wa Kishia wanayedaiwa ni maasumu walikuwa wanawadanganya watu wao kwa kuwalisha matango pori, fatwa mbovu, wahalisia wa kitu hicho kumbe ni haramu. Kitabu kinachosema hivi ni cha Kishia. Sasa wewe msikilizaji utakuwa unajaribu kutathmini mashekhe wanaowazungumza mashia, wanayejaribu kuwapachikia uzuri uzuri ambao wanataka kuwapa, na utakuwa na tathmini vitabu vya Kishia vinavyozungumza vyenyewe. Uzingatie vitabu vya Kishia ama wazingatie hao wanayejaribu kuwazungumza mashia kwa mazingira hayo. Kama haitoshi, twende kwenye kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Hadaiqun Nadhira, mjeledi wa kwanza 89 ukurasa. Kuambia wa yuraddu ala dhalika anna hadha mimma la yatamasha, alianzia hapo annahu in amkana aljam'u baina ad-dalilaini walau bita'wili ba'idin fahuwa aula min tar'i ahadihima. Akasema yuraddu, na kunatolewa majibu katika hilo, ala anna hadha mimma la yatamasha, hili ni katika ambalo haliendani fi akhbari, na katika mafundisho yetu, hili la tofauti hizo haliendani katika mafundisho yetu. Kwa sababu gani? Liurudi alkathiri minha ala jihati taqiya, kwa kuja mafundisho mengi yanayotokana na dini ya Ushia kwa mfumo kuwadanganya watu na ukweli wakaficha. Allati, mafundisho ambayo hiya ala khilafi alhukmi shar'i waqia, yako kinyume na hukumu ya kisheria kiuhalisia. Kwa hiyo sheria zinazodaiwa zipo kwa dini ya Ushia zimekwenda kinyume na sheria jinsi ilivyokuwa nataka ya Kiislamu. Ndio mashia walizoshikilia. Wanayesema maelezo yani mashia wenyewe kwenye vitabu vyao, sije mkaanza kunilaumu nyie wasikilizaji. Haya ni mavitabu yanayotoka katika dini ya Ushia. Tathmini hilo, afu wasikiliza mashehe wa Kisuni jinsi wanavyozungumza hao wanavyozungumza. Kitabu cha mwisho Misbahul Faqahati, rejea mjeledi wa kwanza katika ukurasa 417.
Anasema anna ma sadara anil a'immati, yale yote mafundisho yaliyotoka kwa maimamu wa Kishia taqiya, yalikuja kwa mfumo wa kuwadanganya watu, ukweli wakaficha, fi bayani al-ahkami wa injaza amluhu ala alkadhibi, hata kama itawezekana kuyachukua yale mafundisho yalivyokuwa naelezwa na maimamu Kishia ni ya uongo. Vitabu vinavyosema hivi ni vya Kishia. Ndugu yetu Sheikh Haji Upepo, ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir, ndugu yetu Sheikh Yusuf Diwani, hawamjaribuni kufikiria mafundisho haya ya Kishia yanayoelezwa ndani ya vitabu vyao, vimepigwa mihuri, vimesainiwa, vikawekwa katika maktaba zao, hata ukidownload mitandaoni vimo, vinaeleza uhalisia kama huu dini ya Ushia ilivyozigizaga. Je, huo ndio Uislamu aliyotufundisha Mtume Muhammadi ukilinganisha na jinsi inavyoelezewa kwenye huo Ushia? Kumbukeni maneno yenu yanaweza ikawa ni sumu ya kwenda kuwaingiza watu waingie katika Ushia wakakutana na mafundisho ya hatari kama haya. Tuwe na tahadhari katika utoaji wa maneno yetu kwa jamii inayotuzunguka ili yasije katumika maneno yetu vibaya kuwaingiza watu kwenye sehemu ambayo si rafiki inayepingana mafundisho yake kwa asilimia hizo na dini ya Uislamu, kama ambavyo tumejaribu kuliona katika vitabu vya Kishia. Mshia Ahmed Jalala alipata kusema hili, msikie tena.
Wewe si mwanamume? Soma vitabu vya Mashia alafu wajibu Mashia.
Naam, tumekusikia vizuri Mshia Ahmed Jalala, na tumepitia vitabu vya Kishia kama tulivyoviona hivi karibuni, vinatuthibitishia Ushia katika dini yao ni zigizaga, uongo mtupu, ukweli hakuna. Na Mshia aitwaye Kuleini amelithibitisha hilo kwenye kitabu kiitwacho Al-Hadaiqun Nadhir ukurasa wa 5 kama tulivyosema. Kwa hiyo hiki mnachowaambia watu mimbarini, mnawaambia watu katika jamii yenu kuonyesha kwamba mnajivika picha hiyo, mnaidai ya Uislamu, hivyo vyote ni uongo. Mashia wenzenu wanathibitisha ya kwamba yaliyomo katika dini ya Ushia ni ya uongo, ya ukweli na ya uongo hayajulikani, iko zigizaga dini ya Kishia. Maelezo haya hatukusingizini, bali rejeni kwenye vitabu vyenu tulivyokutajieni. Na msikilizaji unayenisikiliza, usije ukadili na niliyekuletea masomo haya, dili na vitabu vilivyozungumza. Ukihitaji kitabu basi nitafute katika inbox yangu, nitakutumia kitabu kizima kitakachokupeleka katika kurasa ambazo nimezitumia kuonyesha Ushia ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine, ukilinganisha mafundisho yanayopatikana katika Ushia na yanayopatikana katika Uislamu. Kwa kufika hapa, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.